Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mchango wa wanawake katika amani ya kudumu Kenya ni dhahiri kwa mujibu wa Embrace. Upokonyaji wa Israel dhidi ya rasilimali za Wapalestina ni ukiukwaji wa haki za binadamu, asema mtaalam wa UN. Na mashinani leo, Waziri Ummy Mwalimu azungumzia ukombozi wa mwanamke nchini Tanzania. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikiungana nawe tena leo Jumatatu ya Machi 18 mwaka 2019. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu. Mkutano wa 63 wa Kamisheni ya Hali ya Wanawake Duniani CSW63 umeingia siku ya sita hii leo Jumatatu kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, ambako kunafanyika mikutano kando ikiratibiwa na nchi wanachama ili kuonyesha kwa kina kile inachofanya mashinani kumnasua mwanamke. Patrick Newman na taarifa zaidi.
Moja ya mikutano hiyo ya kando ni ule ulioangazia uongozi wa wanawake katika kuelekeza kujenga utamaduni wa amani kwa ajili ya jamii endelevu, ikisimamiwa na Kenya na Indonesia chini ya uwekezaji wa Umoja wa Mataifa. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, ili kuwepo amani ya kudumu, sauti za wanawake zinahitajika kuanzia kuzuia, kusuluhisha mizozo na kuleta uwiano na kuimarisha uchumi baada ya mizozo, na kwamba ushiriki wa wanawake kikamilifu utaimarisha fursa za makubaliano ya amani ya kudumu. Ni kwa kuendana na dhamira hiyo ndipo wanawake wenye ushawishi nchini Kenya wamechukua jukumu la kuchagiza amani na kuanzisha kikundi cha kusongesha harakati za kuleta amani kwa jina la Embrace. Mmoja ya wanawake hao ni Bi Ida Odinga ambaye ni mwenyekiti wa kundi hilo. Pindi tu baada ya mkutano wao, amezungumza na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa ambapo amesema.
Mimi binafsi naona tukitaka tuwe na amani katika Kenya, lazima wanawake wa participate kwa hiyo amani. Hatuwezi kuwa na amani ile ambaye kwa meza ile ambaye wale wanakaa kwa hiyo meza ni wanaume tupu au wanawake wawili kati ya wanawake 10, wanaume 10. Hiyo hatuwezi kutupatia amani, kwa sababu wakati wowote fujo ikitokea, wanawake ndio wanasikia uchungu yake. Vile nilikuwa naongea huko, niliongea juu ya wanawake wawili. Mmoja ni yule mwanamke ambaye aliuawa akiwa na mtoto mgongoni na ingine anamshika mkono. Mwingine niliongea juu ya yule mama ambaye alikuwa na watoto watatu, mmoja alikuwa mlemavu na wawili walikuwa sawa, lakini wakati ule alikuwa anakimbia ilimfanya azidi kuacha mtoto yule mlemavu nyuma, yaani abebe hao wawili ambaye alikuwa anataka kusave.
Mlemavu.
Na hiyo ni chungu sana kwa mama, kwa sababu kwa mama watoto wote ni sawa. Kwa hivyo tunaona lazima wakina mama hasa wale kutoka mashinani wakae kwa hiyo meza ambaye mambo ya usalama inajadiliwa.
Kwa upande wake, Bi Rachel Shebesh, katibu tawala kwenye Wizara ya Mambo ya Nje Kenya na mwanachama wa Embrace, amesema lengo la kundi hilo ni pamoja na
Wamama wanangojea sana tuende katika mashinani, na hiyo ndio safari tunaenda kuelekea tukirudi nyumbani. Lakini tumeshamaliza kuongelelea ile mambo ambayo tunataka kupelekea wamama mashinani, na tumekutana wamama wale wako kwa siasa, wale wako kwa biashara, hata wale wa makanisa, hata wale wanafanya kazi yoyote, kwa sababu tuliona hii voice ya wamama ifai tu kuwa ya wanasiasa, inafaa kuwa ile ambayo inaeleka kwa wamama wote. Kwa hivyo tukirudi Nairobi, patron wetu atatupeleka mashinani, na tukianza kazi ya mashinani ni kuambia wamama, kwa sababu mahali tunaelekea ni kama tunaona kutakuwa na mgeuko wa katiba, there may be a constitutional review. Sisi tuwe tayari tukijua katika nafasi za wamama hii process ikikuja tunataka nini, na sisi tunataka pia wanaume wale wako huko mashinani watuambie, tuwasikize, kwa sababu sio lazima tupeleke vile tunafikiria kwa wamama.
Wale wamama mashinani wako na very many ideas na tutawasikiza. Tukimaliza hiyo process ya kuelekea mashinani, ndio sasa tutaenda kwa ile team inaitwa Building Bridges Initiative, ile ambayo tayari wanazunguka wakichukua maoni. Lakini sisi tumewarahisishia kazi yao kwa sababu sisi wenyewe tunataka kujua kwamba ndio tumeharness sauti ya wamama, na ndio sababu kuwa na patron wetu ni kitu ya maana, kushikana na yeye kwenda mashinani, kwa sababu ameheshimika, wamama wanampenda na wako na trust na yeye.
Mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za rasilimali Michael Lynk hii leo mjini Geneva, Uswisi, amesema upokonyaji wa rasilimali za Wapalestina unaofanywa na Israel katika eneo la Palestina linalokaliwa ni ukiukwaji wa moja kwa moja wa wajibu wa kisheria. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Bwana Lynk akiwasilisha ripoti yake kwa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa amesema kwa takriban Wapalestina milioni 5 wanaoishi katika eneo linalokaliwa, kuharibiwa kwa vyanzo vya maji yao, kupokonywa kwa mali asili zao na kuharibu mazingira yao ni dalili ya dhahiri ya ukosefu wa udhibiti wa namna yoyote ile ya maisha yao ya kila siku. Aidha, Bwana Lynk ameongeza kuwa sera za Israeli za kutwaa maeneo ya mali asili ya Wapalestina na kuharibu mazingira imechukua mali muhimu ya Wapalestina na hivyo inawanyima fursa yao ya kufurahia haki zao za maendeleo. Ripoti ya Lynk ambayo imejikita katika kitendo cha Israeli kukalia eneo la Palestina kwa upande wa mazingira na mali asili imesema watu wanaoishi katika eneo linalokaliwa wanastahili kufurahia haki za binadamu kikamilifu kama zinavyotamkwa katika sheria za kimataifa ili kulinda umoja wao juu ya utajiri wao wa mali asili. Pia kuna malalamiko kuwa Israeli imekuwa ikimwaga taka zenye sumu katika maeneo ya Ukingo wa Magharibi. Matokeo ya matendo hayo yanaweza kuwadhuru sio tu wa Palestina bali pia Waisraeli na watu wengine katika ukanda huo, amesema mtaalamu huyo wa Umoja wa Mataifa. Ripoti pia imezungumzia matumizi ya nguvu kupita kiasi yanayofanywa na Israeli dhidi ya waandamanaji. Pia Bwana Lynk ameelezea hofu yake kuhusu mustakabali wa familia takriban 200 za Wapalestina walioko Jerusalem Mashariki ambao wako katika hatari ya kufurushwa.
Leo katika mashinani tunaelekea nchini Tanzania, tutasikia lengo la kumkomboa mwanamke nchini humo.
Hakuna kama mwanamke.
Bila mwanamke hakuna jamii.
Mwanamke ni shupavu.
Mwanamke ni mchapakazi.
Mwanamke ni mleta maendeleo.
Mwanamke ni mlezi.
Mwanamke ni mlinzi wa amani.
Mwanamke ni mjasiri.
Mwanamke ni mtoa huduma katika jamii.
Mwanamke ni kiongozi.
Mchango wa mwanamke ni muhimu katika maendeleo ya jamii.
Ni HabarizaUN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Grace Kaneiya, tusonge mbele na taarifa zetu. Maofisa wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kupambana na madawa ya kulevya na uhalifu UNODC wiki hii wanafanya ziara katika kaunti ya Lamu nchini Kenya kwa lengo la kusaidia kutafuta haki kwa watu waliokaa magerezani kwa muda mrefu zaidi ikilinganishwa na makosa walioyatenda au kuchelewa kwa hukumu zao. Taarifa zaidi na Arnold Kayanda.
Ni kweli tunaenda Lamu. Wiki ijayo tutakuwa Lamu.
Bi Charity Kagwi, mkuu wa UNODC ofisi ya Afrika Mashariki, akihojiwa na kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC mjini Nairobi, amesema kuwa katika ziara hiyo wataambatana na maafisa wa serikali ya Kenya, wakiwemo mkuu wa mashtaka na pia maafisa wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini kwa nini Lamu?
Sasa huko Lamu kuna kuanga na shida, si Lamu peke yake, lakini kaunti nyingi sana Kenya, lakini sana sana Lamu. Watu wamefanya makosa kidogo kidogo. Lamu utapata wengi sana wamefanya makosa inahusishana na dawa za kulevya. Au watu ikiwa umechukua umeiba kitu kidogo, kama nasema kama kuku, ukienda mbele ya, ukiwa utapelekwa haraka sana kwa mahakama, sana sana utapatiwa fine kidogo, hata inaweza kukua fine ya kama 500.
Lakini watu wengine wamekaa sana. Mtu ingekuwa angelipa faini ya 500 ama watu wao watafute pesa walipe hiyo fine, mtu atoke. Wengi wanakaa mpaka miaka 2 wakigojea kesi yao imalizwe. Unaona hapo watu wamepata sana uhalifu ya haki zao ya kibinadamu. Sasa vile mkuu wa mahakama na vile mkuu wa DPP amesema hii haitaendelea, na ameanza kazi hiyo Lamu. Ndio tuanze, tutaenda hapo kotini na hata tutaenda mpaka magerezani kusema watu lazima walipe deni ile wanahitajika kulipa.
Na sasa ni wakati wa mashinani ambapo tunakutana na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto nchini Tanzania, Ummy Mwalimu, akizungumzia lengo la ukombozi wa mwanamke nchini mwake.
Kwetu ni kuwa na ushiriki sawa wa wanawake katika nyanja zote, kisiasa, kijamii, kiuchumi na kiutamaduni. Na hiyo lengo letu kubwa tunataka kufikia, kama nilivyosema, tuna vision, tuna dira ya taifa ya kutaka kuwa Tanzania nchi yenye uchumi wa kipato cha kati 2030, ili tuweze Vision 2025 samani 2025 tunataka tufikie, tupunguze umaskini, tuendelee, lakini sasa unaenda hatua kwa hatua. Kwa tunachotaka kuhakikisha na wanawake nao hatuwaachi nyuma, wanakuwa ni sehemu ya mpango mzima wa kufikia Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kipato cha kati.
Naam, shukran sana Ummy Mwalimu. Na hivyo ndivyo nakunja jamvi la HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.